In Capital News tonight, the central bank announces the lending rate remain at 6% in order to protect the economy. Tanzania enters 10 national parks in the Africa Tourism Awards organized by World Travel. And in sports news, the golf club tournament tees off this Saturday at Lugalo Golf Club grounds in Dar es Salaam. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Yvonne Msemembo. We start off with the national news. The Monetary Policy Committee has said the central bank's lending rate will remain at 6% in the second quarter of the financial year, being measures taken to protect the economy from effects that can be caused by trade tariffs and global conflicts.
Kamati ya Sera ya Fedha ilikutana jana tarehe 3 na kufanya tathmini ya mwenendo wa uchumi wa nchi yetu na mwelekeo wake katika robo ya pili ya mwaka huu. Kulingana na tathmini hiyo, kamati imeamua riba ya Benki Kuu kuendelea kuwa 6%. Benki Kuu itaendelea kutekeleza sera ya fedha ili kuhakikisha riba ya mikopo ya siku 7 ambayo huwa ndio tunailenga sisi hiyo. Kutokutabirika kwa sera za biashara na migogoro ya kisiasa duniani inaweza kuathiri mwelekeo wa mfumuko wa bei na ukuaji wa uchumi katika kufikia malengo yake.
Tunafurahi kuona kwamba hatua zilizochukuliwa na Benki Kuu zimetufikisha kwenye hali ya sasa ambapo access kwenye Lombard imepungua. Hata mimi kama mwenyekiti siku hizi sipati sana zile calls kutoka kwa wenzangu kwamba twende Benki Kuu, twende Benki Kuu.
Unidentified people have set on fire and destroyed water pipes at new water project in Lushoto District, Tanga region, worth more than 1.8 billion shillings. That was expected to benefit more than 30,500 people.
Bomba hapa limechomwa moto mita 24. Sasa hakuna taarifa yoyote ambayo labda ilitolewa kwamba labda kuna kero au kuna uhitaji kwamba sasa hivi labda sehemu hii itumike kama barabara au ili bomba litolewe. Na utaratibu ni kwamba akishazichoma, kwa maana akishaziunganisha hizi bomba, baada ya siku 2 huwa anazi.
Niliamka usiku nikawaita majirani ambao wako hapa, tukaja tukazima moto hapa. Basi tukatoa taarifa kwenye vyombo vya sheria, tukatoa taarifa hizo, tukatoa RUWASA, tukawapa taarifa, tukampa mtendaji taarifa, na basi na wenyewe walifika kuona hasara iliyopatikana.
Kuharibika kwa hii miundombinu ni kosa kubwa sana, kwa sababu hii ni miundombinu ya kiserikali. Kinachotakiwa hapa, chanzo cha kuungua hapa ndio kitafutwe, kwa sababu huyu mkandarasi huwezi jua labda ana matatizo gani na watu wake huko. Sasa limekuja kuchomewa kwenye eneo letu, na sisi tulio kuchoma kwenye eneo letu tumefanya juu chini, tumezima. Lisingeungua hii sehemu ndogo hii, ingeungua labda mpaka kule, maana inawaka kama petroli ile. Lakini tumeshirikiana, tumetoka zaidi ya watu 50 hapa, tukamwaga maji, bomba likazima.
Irrigation infrastructure on 250 hectares of rice farms at Sakalilo village in Ilemba Ward, Sumbawanga District, Rukwa region, has been destroyed by floods caused by ongoing rains, with farmers voicing concern on losses incurred due to destruction on the irrigation infrastructure.
Nilikuwa naiomba serikali kama kungekuwa na uwezekano itusaidie haraka kuturejeshea pale kwenye banio, kutuwekea mabomba ili watu waweze kumwagilia pale. Vinginevyo manake hekta 250 zote zinakauka.
Jitihada zinafanyika na tumemwambia mhandisi wa umwagiliaji aweze kufanya tathmini, alafu sasa tutaona nini cha kuweza kufanya ili kuweza kusaidia ili kurejesha miundombinu, kwa sababu tumeona kuna mpunga kwenye lile shamba darasa la pale Sakalilo ambalo ni linafadhiliwa na mradi wa urejeshaji mazingira na bioanuwai ambao unasimamiwa na ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais mazingira, ili walau, na tumeona mpunga mwingine bado mdogo, bila kupata maji ule mpunga maana yake utaathirika. Kwa hiyo tutajitahidi kama halmashauri kwa kushirikiana na wenzetu wa skimu pamoja na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ili tuweze kurejesha miundombinu ile kwa haraka.
Kweli. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, tuyatunze mazingira ili yatutunze na sisi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, poleni sana, lakini tuchukue tahadhari kama tulivyoelekeza kwenye zile nyumba zilizoko pembezoni watoke, lakini uharibifu wa mazingira tusimamie sana, watu wasiharibu mazingira.
The Secretary General of Chama Cha Mapinduzi, CCM, Dr. Emmanuel Nchimbi, has called on media houses in the country to ensure citizens have access to information that will strengthen unity, particularly now when the country is heading towards the general election later this year. Dr. Nchimbi made the statement when opening the general meeting of Tanzania Editors Forum in Songea, Ruvuma region.
Ni mwaka ambao vyombo vya habari kwanza vina wajibu wa kutenda haki kwa taifa, kuhakikisha wananchi wanapata habari za kutosha zinazotokea katika jamii. Lakini pia ni kipindi cha kuhakikisha kwamba tunatumia nguvu yetu ya kalamu kuhakikisha kwamba taifa linaendelea kuwa na mshikamano, taifa linaendelea kuwa na umoja. Tutumie nguvu yetu ya kalamu kuhakikisha taifa linajiepusha na mifarakano. Uzoefu umeonyesha kwamba katika chaguzi nyingi za Afrika ndio chimbuko la vurugu na chimbuko la mauaji. Vyombo vyetu vya habari lazima vihakikishe kwamba vinakemea wanasiasa wa upande wowote ule, awe mwanasiasa wa chama tawala au mwanasiasa wa chama cha upinzani. Lakini mimi nataka niseme, wahariri na waandishi wa Tanzania mmetufanyia kazi kubwa katika nchi yetu. Leo tuna amani na mshikamano tulionao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hatutaki kulisema sana jambo hili ili tusionekane tunalialia, ila ni ukweli ulio wazi kuwa uchumi wa vyombo vya habari ni mgumu mno. Tunaomba serikali itupie jicho la huruma, kwani vyombo vya habari ni muhimu mno kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu kuliko inavyofikiriwa.
Serikali inatambua changamoto zinazovikumba vyombo vya habari ikiwemo uendelevu wa kiuchumi, uhuru wa vyombo vya habari na maslahi ya wanahabari kama alivyosema mwenyekiti. Haya tumeyafanyia kazi, tunaendelea kuyafanyia kazi.
Arusha City Council has started to use some of its internal revenue to address the problem of poor road infrastructure, whereby it has allocated 9 billion shillings to construct 1.8 kilometers of tarmac road.
Ujenzi wa ukumbi katika eneo la Ligorosi na ujenzi wa barabara ya Eso Longdong yenye urefu wa kilomita 1.8 kwa kiwango cha lami. Miradi yote hii miwili inatekelezwa kwa mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 24/25 na thamani ya miradi hii ni shilingi bilioni 9.4 ambazo chanzo chake ni mapato ya ndani.
Sisi tulidhani zoezi hili lingeweza kufanyikia ndani ya ofisi na wageni wetu hao wakandarasi, lakini kwa mapenzi yako wewe na wananchi wa wilaya ya Arusha au mkoa wa Arusha kwa ujumla, ulitushauri na kututaka uwafikie wananchi.
Barabara hii ilikuwa na changamoto kubwa kiasi kwamba usafiri pekee uliobaki huku ni wa bajaji. Kwa jambo hili ulilotuletea ambalo umetumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan linakwenda kuandika historia, tunaweka barabara ya lami.
Opposition political party ACT Wazalendo has called on youth in the country to speak out on the problem of unemployment, as the government has not been able to find a lasting solution to the situation.
Katika sekta iliyo rasmi, isiyo rasmi ni takriban vijana 80%. Wanateseka, wanafukuzwa kila uchwao, wanahamishwa kila uchwao, wanakimbizwa kila uchwao, wananyanyaswa kila uchwao, hawana bima ya afya wala pension kwa kesho yao. Ndio maana tunasema vijana wenzangu, tusimame, tuungane, tupaze sauti zetu dhidi ya ukosefu wa ajira na hatima yetu. Shughuli zisizo rasmi ndani ya Tanzania hii zinazidi kukua siku baada ya siku, na sio ishara nzuri kwa nchi.
Kutokana na ukosefu wa ajira, moja kwa moja mdada anasema kwamba ili niweze kujikwamua, niendeleze maisha yangu, mimi hapa basi ngoja niende nikafanyaje, nikaolewe kwa sasa, kwa sababu nikishaolewa mimi hapa nitakuwa naandaliwa vitu naletewa nyumbani, sitoteseka kama ninavyobaki nyumbani kwa sababu sipati chochote. Angekuwa na ajira, ana uwezo wa kuingiza chochote kitu mfukoni.
Kidato cha nne. Wanaofaulu ni 150,000, wanaobaki ni 250,000. Au 250,000 wanaenda wapi? Na ukiangalia kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa sita, Pale kuna interval kubwa sana ya wanafunzi ambapo kama serikali iliwiwa kabisa swala la VETA liwe active, ule muda wa miezi 6 wangeutumia kuchukua wanafunzi wale wawapeleke VETA, iwe ni nini kitu endelevu kama ambavyo wanafanya kwa mujibu wa nini wa JKT.
Residents from Kimoge and Nyagisese streets in Nyandoto Ward, Tarime District, Mara Region, have urged the government to rehabilitate Kimoge Bridge on River Mori in order to stop loss of lives when citizens cross the river to access various social services.
Tulikuwa tumeambiwa unajengwa mwezi wa saba. Mwezi wa saba miaka 3 inaenda kuisha. Hatuoni kitu chochote kinachoendelea. Angalia mazingira yanayotuvuka ni kwenye maji ya sasa. Tunavuka mpaka maji ya humu. Unashindwa tufanyeje? Daraja wametuwekea sehemu ya mbali. Maji yakijaa watoto wanazunguka mpaka Angel. Inakuwa mtoto anafika amechoka. Anakuambia sasa baba, sasa nifanyeje? Sasa inakuta hamna huduma zenyewe tunapata ni mjini na huku hatuna huduma.
Daraja hili ambalo sisi ni changamoto kwa wananchi walio wengi, kwa sababu hasa wakati huu wa mvua, wakati wa kilimo, ni watu wengi wanaitumia daraja hizo, lakini ikifika kipindi kama hichi unakuta maji ni mengi, watu wanaathirika hapo, yani kuvuka kunakuwa ni kugumu. Hata kulima wengi tunategemea mashamba yako Mling'ambo, waga mara nyingi tunapata shida sana kwenye kivuko hapo. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini tuliwahi pia kutembelewa hapa na mbunge wakati wa kugombea, wakati mwaka ulioisha. Aliahidi atawatengenezea daraja hilo, lakini toka hapo hakuwahi hata kufika kwenye maeneo hayo tena kuiangalia tena mpaka leo hii.
Tunatekeleza kwa awamu. Daraja la Kemoge tulishaliweka tayari kwenye bajeti. Katika bajeti ya 20 na mwaka wa fedha 25/26 tumeliombea bajeti kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu, lakini pia kulijenga kwa jumla ya milioni 850. Ni daraja kubwa ambalo litakuwa na urefu takribani mita kama 20 21. Sasa kwa sababu litahitaji pesa nyingi kidogo, na kwa sababu tulikuwa tukiendelea na utekelezaji wa madaraja mengine, basi tuwaombe wananchi wetu waendelee kutuvumilia, na kwa sababu bado wana njia mbadala hizo, pamoja kwamba ziko mbali kidogo, lakini bado wana njia mbadala ambazo wanaweza wakazitumia kufikia huduma za jamii.
Tanzania Rights Defenders Coalition has said that incidents of human rights violations on children have continued to rise and that there is need for more participation of citizens in protecting the rights of children in order to address the problem.
Sasa wimbi la ukiukwaji kwa mfano swala la watoto ndo linaongoza sasa hivi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ukiukwaji wa watoto ni tatizo kubwa sana sasa hivi nchi hii. Watoto wananyanyasika sana. Tujenge timu ya pamoja ya kuweza kukwamua taifa kutoka kwenye changamoto hizi ambazo zinatukumba za ukiukwaji wa haki za binadamu.
Wito wetu ni kwa serikali kuweza kuweka mazingira safi, mazingira imara kwa hizi taasisi watetezi wa haki za binadamu kufanya kazi zao vizuri katika nafasi ambayo wataweza kutetea haki za binadamu.
Mtu anaweza kafanya kitu kwenye umri wa utoto mpaka ukubwani ikaja ikamwathiri kile kitu ambacho umekifanya wewe mzazi, wakati yeye hata hajui alikuwa anafanya nini kwa muda huo. Unajua mtandao haufi. Ni vizuri sana tukawajengea mazingira ambayo ni mazuri sana watoto, ili baadaye aje kusema oh, najivunia mamangu alinilea vizuri.
And that is the end of the national news. Business news is next after the break. Welcome back, and in business news tonight, 10 national parks in the country are competing for 8 Africa Tourism Awards organized by the World Travel from UK. This is the first time for Tanzania to have a big number of national parks competing for the awards.
Hifadhi zetu 10 kwa mara ya kwanza zimeingia kwenye vinyang'anyiro mbalimbali katika makundi 8. Tumeweza kuingiza hifadhi zaidi hifadhi 10 katika vipengele 8 tofauti tofauti kushindanishwa. Mafanikio haya makubwa yameletwa na nini mpaka tumeweza kuingizwa kwenye kinyang'anyiro cha kushindanishwa kwa hifadhi nyingi namna hii? Zote hizi ni juhudi za Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, juhudi yake kubwa ya kuitangaza vivutio vya utalii duniani.
Hii ni hifadhi ambayo ni maarufu sana kwa ajili ya scenic tourism, kwamba tuna mandhari nzuri sana, tuna maua mazuri sana kiasi ambacho imepewa jina la bustani ya Mungu.
Kwa sababu ya maua yaliyopo. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo kwa kweli ni nzuri sana kwa ajili ya mapumziko, hususani kwa wale wapendanao, na ndiyo maana tumeingia kwenye category ya leading honeymoon destination. Hivyo ningependa kuchukua fursa hii kuwahamasisha Watanzania wote watupigie kura na watembelee hifadhi hii.
The Minister of Finance, Dr. Mwigulu Nchemba, has called on investors from France to come and invest in the pharmaceutical industry in order to address the problem of shortage of essential medicines for human beings. Dr. Nchemba made the call in Paris, France, during a meeting with a delegation from the French Development Agency, AFD.
Lakini tumejadiliana pia kuhusu maeneo mahususi ambayo tunaweza tukashirikiana, moja likiwa la ujenzi wa reli pamoja na maeneo ya sekta ya afya ambapo serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan inajipanga kutekeleza miradi ya uzalishaji wa vifaa vinavyohitajika pamoja na dawa hasa hasa zinazohusu maeneo ambayo yalikuwa yanapata udhamini kutoka nje, ambako kutokana na mabadiliko ya sera yanaweza yakaathiri upatikanaji wake.
So this is clearly an area where mobilizing the private sector, being able to invest locally and create value locally, and a sector which requires a long-term view, because we didn't know that COVID-19 was coming. We didn't know that President Trump would shut US aid. We didn't know that exports to the United States would increase by 20 or 25%. So we clearly need the mobilization of countries to take a long-term view on what is required today in Tanzania to face the health issues that will develop over the years, and to make the necessary investments that normally require both public and private funding.
The government has said that it will continue to conduct studies in all parts of the country in order to identify new areas with minerals so as to increase productivity in the sector.
Ndio maana fedha nyingi ambayo imeingia kwenye bajeti yetu tumeielekeza katika kufanya utafiti, na katika mwaka wa fedha tumeanza mchakato wa kununua helikopta ambao tutaifunga vifaa vya kufanya utafiti, lakini halikadhalika pia tuna mradi kupitia wenzetu wa Umoja wa Ulaya na nchi ya Hispania ambao ni mradi wa kurusha ndege kwenye eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 165,874.
Tulikuwa na viwanja zaidi ya 1500 ambavyo tunataka kuvigawa kwa wananchi. Tulitangaza vitalu hivi kwa uwazi, tukapeleka matangazo kwenye maeneo ya vijiji, kwenye ofisi za vijiji, na watu wote wakaomba, na tukawapa muda wa kutosha ili waombe. Mpaka sasa hivi tumeshaanza kugawa vitalu kwa wachimbaji ambao wamekwenda site, wamekagua, wamejiridhisha kwamba huyu anataka eneo hili, huyu anataka eneo lile. Tumewapa kwa uwazi na hatuna malalamiko na mtu yoyote.
Kama unavyojua, na shughuli za utafiti wa madini na ujenzi wa migodi zinahitaji mitaji mikubwa na pia muda wa kutosha kufanya utafiti wa kina na kuweza kutambua maeneo yanayoweza kuzalisha kwa tija.
And that is the end of the business news. Sports news is next after the break. In sports news tonight, the golf club's one-day tournament tees off on Saturday at the Lugalo Golf Grounds in Dar es Salaam, with participants coming from clubs in Dar es Salaam and Morogoro.
Lengo kubwa la mashindano haya ni kuimarisha ushirikiano kati ya vilabu vya gofu na wanagofu kwa ujumla kwa kanda ya Dar es Salaam pamoja na Morogoro. Shindano hili litahusisha wachezaji wa ridhaa pamoja na wachezaji wa kulipwa, yani professional. Maandalizi ya kundi kwa ajili ya shindano letu la kesho yameshafanyika Kwa hiyo kinachosubiriwa muda tu ufike, wachezaji waingie uwanjani.
Kenya Under-14 tennis team has boasted of winning the Africa Youth Tennis Championship that starts this Saturday at the Gymkhana Grounds in Dar es Salaam.
We're excited for the CAT tournament that will be happening here at Gymkhana, and we believe that our players from Kenya will perform very well. We are excited. It's going to be a challenging week for them because the weather is so hot comparing to the weather in Nairobi. But we believe our players can handle any kind of weather.
Preparation is very good. I'm very excited and confident that this tournament is going to be well. For me, what I think I'll win most of the matches, but not to work for my best.
Like, I feel very proud of myself because I'm representing a country of my homeland and I'm playing a sport of international sports that, like, playing against other countries and making it your name in other countries too. So I'm really proud of it, of the effort I've been in the national team of under 14.
The national Under-19 cricket team on Saturday will play its last card in the World Cup qualifiers taking place in Nigeria.
Tumeshacheza mechi zetu nne za awali za tournament hiyo ambayo tumeenda kucheza za kufuzu kombe la dunia Afrika. Kwa neema za Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda mechi zetu zote nne mpaka sasa hivi. Na tumebakisha mechi moja ambayo ushindi wake utatupeleka moja kwa moja World Cup. Yeah, kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba vijana wafanye vizuri. Tumeweza kuwasiliana nao pia, tumewambia kwamba wachukue game hadi game, na wao pia wako okay, wako calm kabisa, wako katika positive mindset, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutashinda mechi na tutaenda World Cup.
And the national Baseball 5 team has left Dar es Salaam for Kenya to participate in the Zone 5 baseball competition, where they will play in the opening game against hosts on Saturday.
Mashindano yanaanza tarehe 5 ya kesho, ndio mashindano yanaanza kule nchini Kenya, na sisi kama timu ya taifa Tanzania tumejipanga kwa hali na mali tukipigania nchi yetu kwenye mashindano haya na tuweze kuqualify kwenye region kuelekea kwenye African qualifiers. Lengo ni kufika mbele kileleni, kwa sababu bado mchezo huu una nafasi nyingi sana na una chance kubwa kwa taifa letu.
Matokeo ya mwanzo yalikuwa sio mazuri, kwamba japo tulienda kucheza junior, sio senior kama hii. Tulicheza junior na tukashindwa kuqualify, lakini kwa sasa tumejipanga vizuri kwa sababu ni junior.
Timu gani iliwasumbua kwenye junior?
Uganda.
Uganda.
Yeah.
Sasa mnakutana nao kwenye senior pia, unaonaje?
Kwa sasa labda judgment zikiwa fair, kwa sababu mwanzo walitusumbua, judgment hazikuwa fair. Kwa sasa zikiwa fair tunaweza tuka qualify.
And that sports item ends our news bulletin for tonight. Thank you for watching and good night.